Hodi.
Nani hebu mcheke.
Oh, karibu.
Asante. Muda wa maakuli. Ah.
Ah, mmevua viatu?
Ah. Mambo, uko poa?
Ah, safi, nisingevua.
Mambo yako?
Fresh,
Kila kitu fresh?
fresh. Karibu.
Imefika wakati wa maakuli.
Eh, viatu zime pale. Ah,
Dulla, kwa nini unavaa kofia wakati unakula?
nimevaa kipindi naenda kuchukua msosi.
Ah. Hiki chakula kijapikwa hapa eh? Kwa nini una order in? Kwa nini haupiki mwenyewe?
Ah, leo ilikuwa nadhani muda tu.
Okay.
Mm,
Unajua kupika?
sana.
Chakula gani unapenda kukipika?
Ah, wali,
Wali na nini?
wali nyama, ugali
Mm.
na hichi ninachokula sasa, samaki wa kukaanga.
Ah.
Mm, ndio vitu vyangu.
Noma. Kwa nini ukilewa usichati?
Ah, ah.
Hii hapa nimeiona. Ukilewa usichati. Kwa nini? Na naona unaipromote sana kupitia mitandao yako.
Ah, nilikuwa kwenye media moja nikasema hili ni katazo kama alivyo makatazo mengine, na ambalo pia ni sahihi kuwa katazo.
Mm. Mm.
Hebu mute kidogo. Sawa. Kwa hiyo tukirudi kwenye nini, ukilewa usichati ni katazo.
Ne. Mm. Mhm.
Katazo hilo ni sahihi.
Mm.
Ukiwa umelewa usichati.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa na lengo zuri tu la kumuuliza labda let's say baba mwenye nyumba, mbona umepandisha kodi ghafla, kuna nini?
Mm. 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 Mm.
Sasa kuandika neno kuna nini ukiwa umelewa muda wowote, unaambiwa ukatafute nyumba.
Eh, eh. N inaweza ikageuka kuwa M.
Ah, huko mimi sijajua, sio kanigombanisha na watu.
Ehe.
Mimi nimesema kuandika kuna nini ukiwa umelewa sio jambo jepesi.
Eh. Okay.
Kwa hiyo ukilewa usichati.
Mm. Umeshawahi kulewa alafu ukafanya tukio la mieyusho?
Hiyo nairudia tena,
Mm.
kwa nakunywa na washikaji, kama unavyojua pombe,
Mm. Mhm.
unavyozidi kulewa ndio unaona kila mhudumu mzuri.
Mm. Mm. Mrembo.
Kwa nikachukua namba ya mhudumu, kwa namba ya mhudumu nikaanza kuchat naye pale pale.
Mhm. Mhm.
Sasa ikafikia hatua arespondi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mtu mbona arespondi, nikamtumia message nikamwambia njoo uchukue hela yako, maanisha yaani namaanisha bili.
Mhm. Bill.
Mhm. Akanambia nije leo,
Mm.
nikamwambia njoo kesho kimasiala. Umeona?
Ehe.
Asubuhi nimeenda nyumbani na naamka namkuta baba mwenye nyumba mlangoni, ananiambia akafuata hela.
Mm. Mm.
Kuangalia vizuri, kumbe zile message nilikuwa namtumia.
Ah, baba mwenye nyumba.
Na niuliza lini?
Wewe ukamwambia kesho.
Nikamwambia kesho. Kwa hiyo kafika.
Eh.
Kuja kukagua vizuri message za kuomba msamaha kwa mwenye nyumba nilikuwa namtumia mhudumu, ndio maana kumbe alikuwa ajibu.
Eh. Ah, noma sana. Sawa. Nataka uchague kitu kimoja kati ya hivi. Instagram au TikTok?
Ah, Instagram.
CCM au Chadema?
Unaweza kusema ni sehemu ya Chadema,
Uh-huh.
hao ni mambo ya vyama.
Mm.
Mimi siwezi kupingana na utaratibu.
Kwa hiyo
Chama ambacho kinapita kwenye uchaguzi hakuna namna kinaweza kisiwe sahihi.
mm.
Kwa hiyo siku Chadema wakiongoza nchi, mimi siku zote nakuwa sehemu ambayo
Mm. Ya utawala.
sehemu salama, sio utawala.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo CCM wanafanya vizuri, Chadema wanafanya vizuri.
Mm.
Hapo sasa nikisema CCM au Chadema
Mm.
wote wana umuhimu, kwa sababu bila Chadema kuwepo CCM wanaweza wakajisahau, bila CCM kuwepo Chadema watakosa
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Wakakosa upinzani.
Watakosa upinzani. Kwa hiyo upinzani kuna namna unahitajika kama Simba na Yanga.
Sawa. Singeli au hip hop?
Hip hop.
Bongo Flava au Bongo Movie?
Hapo sasa, hapo Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava inatutambulisha sana kuliko Bongo Movie.
Bongo Movie. Chakula au mapenzi?
Mapenzi si ni chakula pia.
Kwa hiyo ni nini hapo tunaenda nacho?
Chakula.
Chakula.
Mm.
Vyote ni vyakula.
Mm.
Sawa. Umewahi kununua mwanamke kwenye madanguro au kununua mwanamke anayejiuza?
Ah, sijawahi, labda siwezi kusema sijawahi.
Mm.
Unaweza kukuta
Mm.
una mke wako kumbe
Mm.
au una demu wako kumbe yeye ana ofisi.
Eh, kumbe ana ofisi.
Kwa hiyo kwa macho ya kibinadamu sijawahi, ila sijajua.
Mm. Okay. Kwa mfano nikakwambia unfollow watu wote kwenye Instagram yako account, alafu umfollow mtu mmoja tu, utambakisha nani?
Mtu mmoja
Mm.
mimi namfuatilia sana, japokuwa unaweza ukaona hamna kitu anachofanya.
Mm.
Namfuatilia sana Nalimi.
Nalimi. Okay. Kwa hiyo atabaki Nalimi. Noma sana.
Tabaki na Limi.
Kwa nini?
Ah, yaani ndo mtu ambaye mimi nimeanza kumwangalia
Una okay.
toka sijaanza kufanya hivi vitu
Ah.
mpaka nimefikia hatua ya kufanya. Kwa hiyo ni moja ya mtu, unajua kuna ile mtu unaweza ukawa huna sababu nyingi za msingi.
Mm, mm, mm. Ila unamkubali tu.
Na ila unamkubali.
Okay.
Nalimi Joseph. So unamjua?
Yeah, namjua. Anafanyaga vichekesho na Idris. Kuna kipindi alikuwa anafanya naye.
Eh,
Yeah. Noma. Unaamini kwenye urafiki na jinsia ya kike bila kukutana kimwili?
anaamini.
Una rafiki yako best friend ambaye ni wa kike?
Basi.
Sawa. Ili umposti mtu kwenye peji yako ya Instagram, inatakiwa akupe pesa kiasi gani?
Mm. La yoyote tegemea na mazingira.
Mm.
Eh,
Sawa. Upo kwenye mahusiano?
mahusiano mm.
Mhm.
Nayo.
Okay. Mwanamke wako ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke wangu ni mwanamke wa aina gani kwa upande gani?
Yaani tabia
Wa aina gani, rangi?
tuseme kitu gani yani kila ukikiona kwake unasema yes, huyu mwanamke wangu. Una enjoy ukiona, yani ni kama sifa ambayo ungependa dunia nzima ijue kwamba mwanamke wake Dullah yuko hivi hivi hivi.
Mm. Na ana akili timamu.
Sawa.
Mm.
Unaweza kumpa password ya simu rafiki yako?
Mm. Ngoja nikuoneshe tu hapa.
Mhm.
Eh, Katuma. Sijaona. Eh. Ah, nimeona. Nini? Ya caption. We nitumie kama unanitumia, hebu nitumie basi hela nimeiona. Ah, poa poa. Poa. Ulikuwa umeuliza?
Unaweza ukampa password ya simu yako rafiki yako?
Ndio nimesema mfano hapa anaweza akaitoa huko.
Mhm.
Unaelewa kwamba sina password.
Okay.
Mm.
Kamera tuzumie vizuri hapa.
Si imetoka?
Imetoka haijatoka? Ah, noma sana.
Eh, mimi wanangu wote password wanayo.
Unawaamini sana yani.
Siwaamini ila sina namna.
Ehe.
Sio kama nawaamini kiasi hicho. Ah.
Okay. Sawa. Hivi password kwa Kiswahili fasaha ni nini?
Password nywila.
Eh?
Inaitwa nywila.
Noma hiyo. Umeshawahi kuhisi mpenzi wako anakudanganya?
Mara kibao.
Ulichukua hatua gani?
Mm. Ah, sasa ukishahisi
Mhm.
unakuwa huja confirm.
Okay.
Mm. Kwa hiyo mimi mpaka nikiconfirm kuhisi mara nyingi ila sija confirm bado.
Mm. Mm. Una mtoto?
Mtoto bado. Ila nadhani miaka hii miwili haikatizi.
Okay.
Eh, lazima nimpe mtu mimba.
Ungependa mtoto wako awe jinsia gani?
Mm?
Ungependa mtoto wako awe jinsia gani?
Wa kike.
Kwa nini?
Na wakubali.
Okay. Ukimwona mtu amevaa suti, kitu gani kinakujia kwenye akili yako?
Mm.
Mtu alivaa suti.
Mm.
Kuna sehemu muhimu anaenda.
Muhimu. Unamuona Eliud Samueli anavaa sana suti. Unahisi kila muda anaenda kwenye sehemu maalum, ndio maana anavaa suti.
Mmoja kati ya watu ambao wanaenda sehemu muhimu ni
Eh.
huwezi kukutana naye tu sehemu ovyo.
Mm.
Kwa hiyo ni mmoja ya watu wanaenda sehemu muhimu.
Noma. Sawa. Unahisi tuzo inahalalisha ubora wa mtu?
Tuzo ni moja kati ya verification pia. Watu hawawezi wakakupa tuzo kama ufanye.
Okay. Mhm. Kitu gani unakipenda kwa Watanzania?
Tanzania ukimpa nafasi lazima umuelewe.
Mm. Okay. Unahisi wewe ni mchekeshaji bora zaidi kuliko wote hapa nchini?
Sio rahisi. Inawezekana hata kwenye top 10 nisiwepo.
Mm.
Kuna watu wanachekesha serious yani.
Ushawahi kumchekesha mtu afu hakucheka?
Mara nyingi.
Unajisikiaje?
Vizuri tu kwa sababu nilijua hajanielewa mimi.
Okay. Sawa. Unaweza kunyoa kipara?
Kipara mimi naweza kunyoa kipara, naweza nikaweka.
Mm.
Siwezi kusuka kama mdada.
Okay. Sawa. Lipi ni gari la ndoto yako?
Gari la mtoto wangu nahisi hawajatengeneza.
Mm. Unaweza ukajitengenezea mwenyewe pengine.
Yaani gari la mtoto wangu ni gari moja hivi.
Mm.
Mimi napenda magari yaliyonyanyuka.
Okay.
Magari ya juu yale ambayo sio unadumbukia, unapanda majipu manini.
Juu ni jeep fulani hivi. Okay. Mhm.
Kwa hiyo nadhani itakuwa magari fulani hivi yale kama mahama hivi.
Okay. Usingekuwa mchekeshaji ungekuwa nani?
Mwalimu ndio kitu nilichosomea
Mwalimu? Okay. Mwalimu wa nini?
wa hesabu na kemia.
Mwalimu wa hesabu hapa ni wapi? Sawa. Unapenda mpira?
Mpira yeye napenda na nacheza. Sio namba 8 mido.
Unacheza? Okay. Unahisi tunaweza tukakupeleka kwenye timu ya Taifa Stars?
Sio rahisi kwenda kucheza pale, labda nifanye mazoezi muda mrefu.
Yes, yeah.
Ila kwa saizi kiwango kipo cha mazoezi.
Okay. Hivi kutongoza ni kazi ngumu eh? Yaani ni kazi ngumu sana.
Kutongoza.
Mm.
Kutongoza ni tricky.
Okay.
Yaani kutongoza ni tricky. Na nilikuwa ujue mtu anataka kusikia nini wakati gani.
Mhm. Umeshawahi kumtongoza mwanamke akakukataa?
Sijawahi.
Mm.
Sijawahi kukataliwa.
We.
Si kwa sababu pia sijawahi kutongoza.
Ah ah. Mwanamke wako imekuwaje?
Huwa natengeneza scenario.
Ah. Kumbe wewe ni fundi eh? Wewe ni kabila gani?
Mimi Mpogolo.
Mpogoro. Kameramani wangu ni Mpogoro pia.
Ah, ni Mpogolo pia wewe.
Eh.
Basi wa nyumbani. Mwakashina.
Sawa. Hivi huu mwaka una siku ngapi?
Mwaka huu una 300, nimeandika 65 kwenye Instagram, watu wakanicorrect. Una 366.
Kwa nini una 366?
Wanahitaji mwaka mrefu. Mwezi wa pili rais utakuwa na siku ngapi?
69. Ah, kumbe akili zipo.
Na akili zipo.
Sawa, tuambie kitu ambacho hatukijui kuhusu wewe.
Kitu ambacho hamjui kuhusu mimi
Mhm. Kitu chochote ambacho unatamani watu wajue kuhusu wewe ila hawakijui.
hawakijui.
Mhm.
Ah, sijawahi kudanganya.
Mm. Wewe sio muongo.
Sijawahi kudanganya kabisa.
Rafiki yako anacheka.
Na sijawahi kudanganya, mimi naamini hivyo.
Okay. Sawa. Mwisho kabisa, nataka utuambie wewe ni mtu aina gani nje ya kamera. Yaani nikitoa hapa kamera, Dulla ni nani?
Mimi naishi kama nilivyo ndani ya kamera.
Okay.
Yaani hamna kitu na edit.
Mm.
Yaani unaona sura yangu hivi na sura yangu kwenye kamera. Sinaga hata muda mwingi wa kufanya photoshoot hizo photoshop.
Eh, filter tunatumia? Tunaweza kutumia kigodoro?
Labda iwe necessary. Kigodoro kwa upande gani?
Kwa kile cha unakuta kitaulo.
Unaita taulo.
Ehe.
Ni cha nini?
Kung'alisha ngozi. Yaani siku tunakutana na Dulla, mbona kama mweupe fulani, mbona kama anataka kufanana na Dulla Makabila. Eh?
Ah, no.
Haiwezi kutokea.
Sidhani, siwezi.
Sawa. Hivi Ndaro umemsave jina gani kwenye simu yako?
Ndalo hivyo.
Ndaro hivyo hivyo. Basi.
Au tuulize hapa. Hey Siri.
Eh, tuulize.
Hey Siri. Siri anisikii. Hey Siri.
Siri amegoma.
Ah, labda na sound kipogolo. Ndalo.
Ehe.
Umeona Ndalo hiyo.
Ndaro. Kuna baba Ndaro, Ndaro na Ndaro.
Maana mpaka mzee wake nawasiliana naye. Akinizingua moja kwa moja ni masuala ya wazazi.
Ehe. Basi shukrani sana my brother.
Nashukuru.
Haya.